Walimu wenzangu ambao najua tuko kwenye kipindi kigumu, kipindi hichi cha kuona ni kipindi cha matayarisho, tuko kwenye final, tunaingia kwenye mitihani, lakini limetokezea hili, tushukuru, tusikufuru. Na ule umoja wetu ambao ilikuwa tunashikana katika hiyo kufanya matayarisho, sasa hivi uende maradufu zaidi, kwa sababu Mungu katujaribu na majaribu haya tuyafaulu, na inshallah tutafaulu na matokeo yetu yatakuwa bora zaidi kuliko ni miaka yote ambayo yamepita. Kwanza napenda baada ya kusema huo utangulizi, naomba nitoe shukrani za dhati kwako mkuu wa mkoa. Kwa kweli na kuelewa dadangu utendaji wako, lakini katika hili ofisi yako na kamati yote ya usalama ilivyojitoa kuhakikisha kuwa tunanusuru na tunawafariji na tunakuwa nao wahanga walimu wetu wa skuli ya Utaani na wanafunzi wetu na wazazi wa skuli hii. Kwa kweli nikushukuru sana dadangu kwa jitihada zako ambazo umechukua na kamati yako. Lakini washukuru walimu, niwashukuru wizara na watendaji wote wa Wizara ya Elimu kwa jinsi ambavyo mlisimama na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa wafiwa, lakini pia mlikuwa ndio waokozi. Maanake unakuwa wewe ni mwathirika, lakini wakati wewe unajihami. Kwa kweli niwashukuru sana watendaji wangu wa Wizara ya Elimu, mmenipa moyo sana kuona kuwa kazi yangu itakuwa rahisi kwa jinsi ambavyo tunafanya kazi. Walimu wangu niwashukuru sana na niwapongeze sana, lakini niwape pole sana. Najua tunapitia kipindi kigumu sana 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 sana. Lakini pia wanafunzi, yaani nimefarijika kwa pamoja na magumu yote ambayo tumepitia, lakini bado muna ile ari ya kuona kuwa mnaendelea kupambana na hii mitihani ambayo tuko nayo, na leo tuko hapa mmekuja kuonana na nyie. Nimeshukuru sana. Nishukuru wazazi wote kwa subra na ustahamilivu wao ambao wameuonyesha na ukomavu wao katika kupambana kuhakikisha kuwa watoto wetu hawa wanakuwa salama, lakini na zile nafsi ambazo zimeingiwa na huzuni kwa kiasi fulani imesaidia. Lakini pia nataka niwashukuru wafadhili tayari ambao wameshaanza kujitokeza hapa. Ndugu zetu hawa ni wadau wenzangu. Kabla sijaja na ile jukumu nilikuwepo kwa Milele 24/7, nilikuwa tunafanya kazi ofisini pale, si tuna weekend tuko tunajifungia. Kwa niwashukuru kama wamekuwa wa mwanzo leo kufika tu. Wakasema leo Mheshimiwa Waziri yupo, tulikuwa pamoja katika hizi harakati, twende tukamuunge mkono pamoja na kakaangu wa Irfaj. Tunashukuru sana, tumepokea sana msaada wenu. Na hii ni faraja kubwa sana jamani. Mimi nimekuwa waziri kwa muda huo mwaka mmoja. Katika wizara ambayo nilikuweko nimekutana na majanga ya moto, nimekutana na majanga makubwa sana, lakini nataka nikwambieni siri moja. Naenda kwenye majanga, hajawahi kusimama mtu hata mmoja akasema mimi nachangia kusaidia hichi, ukiachia mbali jitihada za serikali. Leo ni faraja kubwa sana kama nimekuja katika wizara nakutana na janga la moto, lakini watu pale pale wanasema tunachangia hichi, tunasaidia hichi. Hii ni neema ambayo nimefarijika sana, kwa sababu huko sijawahi kuzoea haya kuyaona. Nikuona kwa jinsi gani kila mmoja kaguswa na janga hili la moto kwa wanafunzi. Tunapozungumzia elimu tunazungumzia taifa tunalolitaka. Tunapozungumzia elimu tunazungumzia taifa gani tunalitaka. Na ndio maana kila mmoja Milele walikuwepo, nilikuwa napambana na moto mahoteli, hakuja hata siku moja akaniambia leo nakusaidia hoteli imeungua. Kwa sababu kule ni biashara, lakini huku tunawekeza. Huku tunawekeza kwa dunia yetu, kwa akhera yetu. Tunawasaidia ni watoto wetu. Tunawasaidia ni vijana wetu. Kwa hiyo nimekuja nikasema leo kwanza kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuja kutoa mkono wa pole na kukwambieni kuwa serikali iko pamoja na nyinyi katika kila hatua ambayo inafikia. Najua walimu, wanafunzi, wazazi wa skuli ya Utaani wanalia kwa maumivu, lakini sisi viongozi wenu tunaugulia maumivu ambayo mko nayo. Tunaenda kwa pesi ile ile. Nyinyi mnalia na sisi tunaugua maumivu kwa sababu tunajua changamoto ambayo ipo. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Kwa sasa tuko kwenye kipindi kigumu cha mtafaruku huu, lakini lazima elimu, masomo katika skuli hii yaendelee kama kawaida. Hilo ni lazima. Na niwapongeze sana maamuzi ya viongozi wa huku kipindi hichi, Afisa Mzami na timu yako, kuona kuwa mliona ni faraja wanafunzi mwarejeshe nyumbani. Kwa sababu taharuki kisha kutokea katika kusoma, ili mwanafunzi ajifunze vyema ni lazima awe na psychological fitness, akili yake iwe imetulia.
Ikiwa mwanafunzi yuko darasani kiakili, kisaikolojia hayuko sawa, hata umpe material gani hawezi kujifunza, hawezi. Na lilotokea ni kubwa, wazazi walikuwa na tafrani, lakini walikuwa wako kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo ni vyema mmewapeleka, lakini nimeambiwa kuanzia Jumatatu wanafunzi watarudi, na mimi nilijua wanafunzi wote hawapo. Leo nilikusudia nije katika jengo kuangalia ili tuone kwa jinsi gani tunaendelea na ujenzi, lakini kwa bahati nimeambiwa form 6 wapo. Kwa hiyo kwa sababu na wao ni wanafunzi, afisa mdhamini, mwalimu mkuu, wanafunzi hawa leo Ijumaa wakishakabidhiwa hivi vifaa na wao waende nyumbani mpaka Jumatatu, Jumamosi, Jumapili hii, Jumatatu warudi ili wakapate hiyo psychological.
Asante sana.
Najua hapo wana taarifa tele, wanataka kwenda kuhadisia kwa bibi, kwa shangazi. Najua wazazi walikuja hapa, lakini vile kwenda wakatoa lile joto lao, wakirudi hapa watakuwa ni wanafunzi wako vizuri kabisa. Tuwarelease hizi siku mbili, na nakwambieni mtaona tofauti. Sasa hivi wana mambo tele pale, wanataka kwenda kunini. Kuna kitu chake huku kimeungua, lakini nyumbani kiko kizuri, ataenda kuchukua, kitakuja kumsaidia. Kwa hiyo wanafunzi, nakupeni hizi siku tatu, leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu asubuhi murudi hapa ili mkaonane na wazazi, mpate kurefresh, alafu mkirudi hapo tunatoka baada ya kumaliza mitihani yetu ili mpate kujitayarisha kwa hilo. Lakini tukija sasa katika mipango ya kuona jinsi gani tunakabiliana na hili. Wenzetu taasisi mbili wameshaahidi milioni 40, lakini nataka nikwambieni kuwa kuna taasisi nyingine nazo zimeahidi fedha taslimu, na wiki hii pia tutakuja kuwakabidhi walimu na wanafunzi. Kwa sababu lengo tunaangalia wanafunzi ambao wako kwenye mitihani form 6, lakini pia itakuwa ni form 2 pia tutarudi kwao, lakini pia tutaenda kwa walimu na mabasa na mametron, kwa sababu tunajua wote wameathirika. Na wao katika misaada hii ambayo tutakuja itoa wiki inayokuja ni kwa ajili ya wote, lakini na hata walimu wako kwenye kipindi kigumu. Nina hakika hapo mwalimu alikuwa hata pesa ya vocha hana, kenda kukopa kumpigia mzee kuwahi. Ona wao ni lazima tuwasapoti ili kuona kwamba wao na hili ndani ya wiki hii hapa tutalikamilisha. Sasa naomba tuende kwenye mipango ambayo tutakuwa nayo. Nimeambiwa hapa wanafunzi, yes.
Nyamazeni.
Nimeambiwa hapa kwa kuna mpango wa kuhakikisha Jumatatu tunaendelea na masomo kama kawaida, na kwa sababu ya dharura tutakuwa na shifti mbili, kwa sababu tumepanga bweni litatumika kwa ajili ya skuli, litatumika kwa ajili ya bweni. Tutakuwa na shifti mbili, tutatumia skuli ya Utaani, huu naomba liendelee, lakini nimeambiwa changamoto ambayo ipo ni matengenezo ya umeme katika bweni la wanaume, ili wanawake wabakie bweni hili na wanaovulana waende skuli ya Miti Ulaya. Kwa hiyo hii changamoto ya umeme nimeambiwa kuna milioni ngapi zinatakikana?
Mpaka sasa nimeletwa bajeti ya milioni 28.
Milioni 28. Ndani ya wiki hii milioni 28 hizo nitazikabidhi ili tuhakikishe kama katibu. Kuna tayari wafadhili wameshajitokeza na cash, lakini zile ambazo zimepungua wizara itaongezea kuhakikisha ndani ya wiki hii swali la umeme linakamilika ili wanafunzi wapate kujifunza. Lakini sasa tukija katika mpango endelevu wa ujenzi, niwatake mainjinia, mmenipa briefing kuwa tayari mmeshaanza tathmini ya jenzi. Nakupeni wiki moja, Ijumaa tupate complete estimation ya ujenzi, kama jengo tulishushe, ujenzi unakuwa vipi, tuwe na complete BOQ ya ujenzi, kwa sababu tayari wafadhili wapo ambao wanataka kujenga. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba tuombe tukimwambia tunataka hichi, tuone fadhili yake. Lakini pia leo hii nilikuwa nimekuja na engineer kutoka Albawarde Enterprises Company ambao ni maengineer wanakuwa wanajenga majengo mbalimbali hapa. Atakuja kesho. Niwatake maengineer atakapokuja muwe naye site kwa ajili ya kuangalia na yeye ili waone vipi watasapoti katika swala la ujenzi, lakini pia katika swali la vifaa ambavyo vitatumika katika ambao vimeteketea katika ajali hii ya moto. Nikuombeni sana mainjinia mujitahidi sana kukamilisha hili wakati tuna stabilize situation ya wanafunzi, na niwashukuru sana Milele pamoja na Irfan wamesha stabilize kwa kiasi fulani, na wengine kesho wiki inayokuja tutaendelea kustabilize kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunataka wanafunzi mujisikie muwe na amani, na kwambieni hakuna shari ambayo haina heri ndani yake. Hii ni shari imekuja, Lakini heri itakuja, na haya tunayaona ni dalili ya heri kuwa inakuja. Na tunachokuombeni, msikate tamaa, mpambane, muongeze jitihada zaidi za kufaulu ili muthibitishie dunia kuwa wanawake tunaweza. Mko tayari? Tuthibitishie dunia kuwa mimi nikiwa waziri mwanamke kwenye Wizara ya Elimu nitafurahi, na ndo faraja yangu na ndo ari yangu nione wanawake tunafanya division 1 1, wanaume wanabakia kwa kule. Naomba muwe na ari ya kama mimi niliokuwa nayo wakati nasoma, walimu wangu wapo hapa wanisute. Mimi nilikuwa sikubali kupitwa na mwanamume darasani abadan asila. Yaani nilikuwa ni kupambana kiume. Ni mwanamke lakini nilikuwa napambana kiume. Mwanamume anikalie kule, Mwalimu Maulid yupo, Mwalimu Rashid Sinani yupo, Mwalimu Mwanakombo yupo. Na mimi nilikuwa hesabu sijui nikwambieni. Lakini tulifanywa mitihani ya weekly hapa. Ilikuwa tunafanywa mitihani ya weekly. Mwalimu Rashid ilikuwa ikifika Ijumaa ni test, Jumatatu umekuwa parade. Kwa ule ubishi wangu niliwaambia hii ya math na hakikisha nachukua. Mwalimu Rashid muulize, anasema Lela Mohammed Mussa wa kwanza. He, hata wewe leo umetokea wa kwanza hesabu. Si kwa kama naijua, lakini nilikuwa nakomaa, sitaki nishindwe pale. Yaani nihakikishe pale nimewagaragaza wanaume kwenye ule mtihani. Ndio ilikuwa attitude yangu. Kwa hiyo nilikuwa sijalishi somo nalijua silijui. Ukija mtihani unaambia nakoma na wewe mpaka nihakikishe nashinda. Hii ndio ambayo natakikana ni ari. Tumejaribiwa kipindi kigumu, lakini naamini mkichukua ari hii ya kupambana na kuthibitishia kuwa wanawake tunaweza, tutafanya vizuri inshallah katika mtihani huu. Baada ya hayo machache ambayo nimeyasema, tutaona tena kesho kutwa, nitarudi tena. Haya ambayo tuko nayo, mainjinia mtusaidie kwa ajili tupate. Na katika estimation jamani, tusifanye kwa dharura, kwa sababu tunakuja kujenga. Tujenge with prediction. Tusifanye prediction ya leo ya cha sasa wanafunzi 600, lakini tufanye prediction ya ndani ya miaka 10 ambayo tuko nayo na tuko nayo. Tujenge, tufanye measurement ambayo ni kubwa. Na kwa sababu skuli ambayo tunaitumia dharura iko kwenye ujenzi wa fedha za COVID, kwa hiyo tunataka hiyo haraka ili tuweze kurudisha hali katika hali yake ya kawaida, tusije tukaathirika nayo. Baada ya kusema hayo machache, nitanguliza shukrani zangu za dhati kwenu, kwa walimu wangu, kwa uvumilivu, kwa wanafunzi na wazazi, kwa subira ambayo mmeionyesha. Naomba tusivunjike moyo, walimu wangu ambao tuko pamoja. Nimeambiwa hili swali la vifaa hivi vya maabara ambavyo vimeharibika, tunavyo SUZA, tunavyo kwenye kampasi zetu za SUZA, tupate hiyo ripoti, tupate estimation. Lakini hata katika hivi hawa wafadhili ambao wako, ziko taasisi ambazo zinazo hivi vifaa, ili tuweze kuvileta haraka iwezekanavyo. Vitu ambavyo tutavipa kipaumbele kwa sasa ni vile vitu ambavyo vinahitajika katika mtihani wetu huu wa form 6, lakini yale mahitaji ya wanafunzi wetu hawa wa form 6 ambao nao wanaenda kufanya kesho kutwa, ili kila hali iwe shwari kabisa. Na bila shaka laboratory nayo imeathirika. Hazikuathirika leo. Ndio imeathirika, lakini lebo iko vizuri. Basi sawa, muhimu ni vifaa. Tutahakikisha hivi ndani ya mwezi huu tunavikamilisha kabla ya hali kuzidi kuwa mbaya. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana kwa muda wenu. Niwatakie Ijumaa njema. Inshallah tutaonana wiki inayokuja inshallah.
Asante.